Ingefanya kazi ingine.
Now, moving forward, traders at Githurai Market in Kiambu County are appealing to the government security agencies to move swiftly and arrest goons who have been harassing them. Now, their plea comes after some of them were attacked and injured on Monday evening by what they termed as members of a gang who attempted to flush them out of their business premises. Now, speaking to journalists after a meeting at the Githurai Mwiki DO's office, they said the attackers are well known to locals and security organs, but no action has been taken. They added that the stalemate affecting more than 12,000 small-scale traders dates back to nearly 10 years ago when the new modern market was completed, but still remains unoccupied owing to stall allocation disputes. They appealed to Governor Kimani Wamatangi and the national government to intervene and provide a lasting solution.
Mimi hao goods wenye walikuwa siwatambui, lakini chairman mwenye walikuwa na wao tulimtambua like Chairman Jenga. Mimi nilikuwa na mtoto, nilikuwa nimeshika mtoto hivi. Sasa venye walikuja walikuwa wengi, nikashika taribo yangu hivi ikiwa inataka kudunga mwanaume mwingine. Mimi niligongwa ngumi, mtoto akaanguka huko. Na ninauliza kama justice ya huyo mtoto inatoka wapi ikiwa kama kuna serikali mara mbili. Tushamalizana na yeye.
Vibanda zenye ziko pale zikawa hakuwezi kaa na amani, wakagonga mama na mtoto. Mimi kwangu ambaye mimi nafanyia biashara pale, nilikuwa na watoto wangu wakiwa wametoka shule, mawe ilikuwa inalia ndani ya duka langu.
Hawa watu wenye wanafanya hizi tabia ama wamekuwa wakisorotesa amani katika hii Githurai ni watu wanajulikana, serikali inawajua, sisi kama traders tunawajua, lakini hakuna hatua imechukuliwa kwa hawa watu. Unapata mtu anapiga mtu, hakuna mahali anapelekwa. Kwa hivyo ile maombi tu naweza omba ni amani Githurai, na amani inaweza letwa na kina nani? Ni sisi tushikane na serikali tufanye kazi pamoja.
Well, on that note, we take our first breather here on News Desk. We'll be back with more, including a Kiambu family which is pleading for help from well-wishers to ensure their twins are able to join grade 10. That will be in a moment. Do stay with us.